Mkurugenzi wa kampuni ya Dick Lukala. Kampuni inajihusisha na usindikaji na kununua mipunga kwa wakulima. Kampuni imefunguliwa mwaka 2017. Toka hivi leo tunafanya kazi na wakulima wa wilaya nne. Tunafanya kazi Kilombero, Ulanga, Malinyi. Ulanga, Malinyi, Kilombero na Ifakara mji. Lakini hivi sasa tumebahatika, tumekuwa ni mawakala wa Yara katika zoni yote ya bonde la mpunga Kilombero. Maana yake ni Kilombero, Mlimba, Ifakara mji, Ulanga na Malinyi. Changamoto iliyopo naiona katika swala la uwakala, naweza nikasema ni mtaji. Mtaji umekuwa ni changamoto kwa sababu kwa wakulima ambao tunatarajia kufanya nao kazi ni wengi kuliko mtaji. Hata kama utaenda benki, lakini inakuonyesha dhamana haiwezi kukidhi kuhudumia wakulima. Hivyo ushauri wangu ni kuiomba serikali wafanye kama walivyofanya kwenye ruzuku ya mafuta, waweze kutuwezesha kama mawakala au maagro ili tuweze kuwa supply wakulima. Nafikiri wakifanya hivyo wakulima watapata huduma kwa muda sahihi na muda mwafaka kuliko ile ya kuweza kulipa kwenye kampuni ya uzalishaji halafu wakala ndo aje kulipwa baadaye. Nadhani ile itakuwa na kona ndefu. Ushauri wangu niliomba serikali waweze kuwalipa mawakala ili waweze kuwahudumia wakulima. Changamoto nyingine ambayo naiona kwenye swala la wakulima, serikali imejipanga kwa ajili ya kuwawezesha wakulima waweze kuzalisha, lakini nachokiona, je, wakulima hawa kile wanachowezeshwa na serikali watakifanyia kama ilivyokusudia serikali? Changamoto yangu ni kwamba wakulima waweze kusimamiwa ikiwezekana, hawa maafisa ugani wakishirikiana na maafisa utendaji wa kijiji ili waweze kuhakikisha mbolea iliyochukuliwa kwa ruzuku inaingia shambani, si kwa matumizi mengine. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona katika ishu ya uwakala. Lakini kama kampuni tunafanya kazi ya kununua mpunga kwa wakulima, kama tunavyosema, changamoto inaweza ikawa ni mtaji na nini, tunapambana kutokana na hali halisi ya maisha tunavyoweza kwenda. Kwa hiyo tukizungumzia mchele kwa sasa katika taifa hili, ni chakula ambacho kila mwananchi haipiti siku bila kula wali, tofauti na zamani. Kwa hiyo kipaumbele ya mpunga kuzalisha wali ithaminiwe na serikali, kwa sababu hata kwenye pato la taifa naona mchele umeongoza. Kwa hiyo ni lazima ione serikali kwenye mpunga una impact gani kwenye taifa hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.